Atakuja kuwatambulisha hao mashemasi watarajiwa kwa Baba Askofu. Baadaye Baba Askofu atakuwa na mahojiano na mkuu wa shirika, na baada ya Baba Askofu kuwateua, naomba sote kwa pamoja kwa sauti tutaitikia tumshukuru Mungu na kuwapongeza. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, karibu. Mara baada ya uteuzi huo, Baba Askofu atatupatia homilia ya siku ya leo. Karibu mkuu wa shirika.
Wale watakaopewa daraja ya ushemasi wajongee hapa. Frateri Bonaventure Aquilini Maro.
Nipo.
Frateri Abibon Laurent Rukiza.
Nipo.
Frateri Revocatus Charles Gimbuya.
Nipo.
Frateri Livinus Ndamwesiga Benedicto.
Nipo.
Frateri Aidan Alphonse Mtui.
Nipo.
Frateri James Titus Makinda.
Nipo.
Frateri Apollinius Ludovic Byarugaba.
Nipo.
Frateri Abelhard Ismail Dimoso.
Nipo.
Frateri Ernest August Shirima.
Nipo.
Frateri Joseph Richard Msumeno.
Nipo.
Frateri Gregor Joseph Ndeshilo.
Nipo.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba wanastahili.
Ni makosa kushangilia kabla ya kuteuliwa. Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu.
Lakini lingine hapa, yapo mengi yaliyoelezwa kwenye Injili, lakini lingine ni hapa ningelisema hapa ni kwamba Yesu amesema mnapokwenda huko msichukue chochote. Maana yake hapa anatuonya kwamba muepukane na tabia ya tamaa za mali, tamaa za vitu. Yaani ukiwa na tamaa ya mali, tamaa za vitu, unaweza kushindwa kufanya huduma zako, unaweza kushindwa kufanya utume wako. Mambo ya kiroho unaweka nyuma, unajali mambo ya mali, fedha, vyakula na nini. Hili jambo tumeonywa kwenye Injili. Muwe makini katika kutafuta mali na vitu. Watu wengine mapadre au mashemasi Kama akiitwa na mgonjwa akatambua kwamba mgonjwa mwenyewe ni maskini kweli kweli, manake huyo yani ni maskini haswa, yani katika maana ya mali hana fedha na nini, utakuta shemasi anachagua, anasema sasa nitakuja kesho. Nitakuja kesho. Au anasema sasa bila nauli mimi nitakujaje? Bila nauli nitakujaje? Sasa yani anatengeneza mazingira fulani, yani anapoenda kutoa huduma arudi na pesa. Ili jambo sio zuri. Tena hawa maskini ndio wanahitaji msaada zaidi. Mashemasi wengine au hata mapadri wengine, yani akiona ni tajiri ndio ana mgonjwa nyumbani kwake, anaona huyu ana pesa huyu. Sasa unasema ni mgonjwa yule, mimi nitakuja kila siku sasa, nitakuwa nakuja kila siku. Huyu mgonjwa wako anahitaji sana huduma za kiroho, nitamletea komunyo kila siku, kwa sababu anajua kwamba nikienda pale mimi sirudi bure, bahasha napata, chai nakunywa na kadhalika. Sasa tuache tabia hiyo ya kuwabagua watu, kuwapa huduma kulingana na hali yao. Eti maskini unamwacha, tajiri ndio unakwenda kumhudumia. Si jambo zuri.
Wateule waje mbele ya Baba Askofu na wao atawahoji juu ya nia yao ya kupokea daraja ya ushemasi, na wateule watajibu. Baada ya hapo wataenda mmoja mmoja mbele ya Baba Askofu kwa ajili ya kuahidi heshima na utii. Karibuni sana wateule.
Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya ushemasi. Fikirini kwa makini ukuu wa neema hiyo wanayopewa kwa Bwana. Sogee huko,
Wateule mnasimama mbele ya Baba Askofu.
simama. Basi wakishaimarishwa kwa kipaji cha Roho Mtakatifu, watakuwa wasaidizi wa askofu na mapadre wake katika huduma ya neno, ya altare na ya upendo, nao wakijifanya watumishi wa wote. Kama wahudumu wa altare, watahubiri Injili, wataiandaa sadaka na kuwagawia waamini mwili na damu ya Kristo. Aidha, kama watakavyoamriwa na askofu, itawapasa kuwashauri na kuwafundisha mafundisho matakatifu waamini na wasio waamini, kuongoza sala, kutoa ubatizo, kusimamia na kubariki ndoa, kuwapelekea waliopo kufani komunyo pamba na kuongoza ibada ya mazishi. Wakiwekwa wakfu kwa kuwekewa mikono kadiri ya mapokeo yaliyotoka kwa mitume, mashemasi wanaunganishwa kwa undani zaidi na altare, na hivyo watatekeleza huduma ya upendo kwa jina la askofu au paroko. Nao wayatende yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba wote wawatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia. Nanyi wana wapendwa sana, mnaopewa daraja ya ushemasi, Bwana amewapa kielelezo ili alivyofanya yeye hata ninyi mfanye vile vile.
Basi mkisha kuwa mashemasi, yaani watumishi wa Yesu Kristo, ambaye alionekana kati ya wanafunzi kama mtumishi, yatimizeni mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo, watumikieni watu kwa furaha kama mnavyomtumikia Bwana. Maadamu hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili, fahamuni kwamba kila uchafu au uchoyo ni kuabudu miungu. Nanyi mkipokea kwa hiari daraja ya ushemasi kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, mnapaswa kuwa watu wanaoshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Ninyi mtaitekeleza huduma yenu katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara ya kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana mkiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na mkiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, mtaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Mtakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na wepesi zaidi kutoa huduma yenu ili wote wapate kuzaliwa mara ya pili kama wana wa Mungu. Mkitia mizizi na kujengwa katika imani, mjidhihirishe kama watu wasio na doa wala lawama mbele za Mungu na wanadamu, kama vile iwapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala msikubali kugeukia mbali na tumaini la Injili, ambayo ninyi lazima muwe si wasikilizaji wake tu, bali pia wahudumu. Litunzeni fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno mnalolihubiri kwa kinywa lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nanyi katika siku ya mwisho mtakapokwenda kumlaki Bwana, mpate kumsikia akisema, vema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Basi sasa Baba Askofu atawahoji hawateuliwa juu ya kupokea daraja ya ushemasi.
Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea daraja hiyo, madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu? Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa daraja ya ukuhani na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo? Je, mwataka kushika fumbo la siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa? Ninyi mlio tayari kukumbatia useja, je, mwataka kujitoa muhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima nia hii kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu? Je, mwataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yenu, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu, na kwa ajili yake pia Ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yenu hii? Je, mwataka kulinganisha bila kukoma maisha yenu na mfano wa Kristo ambaye mtaushika mwili na damu yake altareni?
Basi wateule hawa mmoja mmoja ataenda mbele ya Baba Askofu na kupiga magoti na kujikabidhi mikono yake kwa ajili ya kuahidi heshima na utii.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hii njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hii njema, ye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema mwenyewe aikamilishe.
Basi baada ya ahadi hizo kutoka kwa wateule, sasa tutaungana na watakatifu kwa ajili ya kuwaombea kwa litania ya watakatifu. Wateule watajilaza chini kifudifudi baada ya kuandaliwa. Baba Askofu atatuongoza kwa maneno ya mwanzo kabla ya litania. Wengine tutakuwa tumesimama, wengine tutakuwa tumepiga magoti. Hivyo basi nawakaribisha kwa ajili ya kuungana kwa ajili ya kuombea hao wateule kwa litania ya watakatifu.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awamiminie kwa huruma neema ya baraka yake hawa watumishi wake aliyopenda kuwaita katika daraja takatifu ya ushemasi.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felicita, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Avila, Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Mtakatifu Maria de Matias, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Teresia wa Kalkuta, Mtakatifu Abeli, Mtakatifu Abiboni, Mtakatifu Aidani, Mtakatifu Apolo, Mtakatifu Bonaventure, Mtakatifu Ernest, Katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kupaa kwako mbinguni, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu. Sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako.
Kuomba na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie.
Ee Bwana Mungu, sikiliza kwa huruma maombi yetu na yale tunayopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako, uwatakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako tunaoamini kuwa wanafaa kwa kutolewa, ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi sasa wateule tunaomba wasimame. Baada ya mazingira kuandaliwa, wateule hawa watapiga magoti na Baba Askofu atawawekea mikono. Baada ya kuwawekea mikono, atawaombea kwa sala rasmi ya kuwaweka wakfu.
Uwe nasi e Bwana Mwenyezi, e Mungu Mwenyezi, uliye asili ya neema zote na mgawaji wa daraja na mpangaji wa huduma. Wewe huishi milele na huvifanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima, huyapanga yote na kwa njia ya neno wako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, kuyatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe uliunda kanisa lako, ndilo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbingu, na lenye muunganiko katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu.
Kwa njia ya Roho Mtakatifu, nawe umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo, mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku, nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kuhubiri neno la Mungu. Wakishawateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, watazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka katika kazi ya ushemasi ili wahudumie kwenye altare zako takatifu. Tunakusihi e Bwana, uwashushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wewe wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye upendo, pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, mamlaka yasiyo na makuu, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu, nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Tumshukuru Mungu kwa makofi mengi. Basi sasa kwa sala hii leo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2023, kadiri ya saa yangu kama haijanidanganya, saa 6 na dakika 17, hawa ni mashemasi katika kanisa Katoliki katika shirika la Damu Azizi ya Yesu. Naomba msimame. Sasa hawa sio wateule tena, bali ni mashemasi kamili. Naomba msimame mashemasi. Naomba wale walioandaliwa kuwavalisha mavazi ya kishemasi waje wawasaidie hawa mashemasi ili mambo mengine yaendelee. Naomba wengine tukae. Wanakwaya, mnaweza mkaimba wimbo.
Wataenda mmoja mmoja mbele ya Baba Askofu kwa ajili ya kukabidhiwa dhana ya kazi ambayo ni kitabu cha Injili. Watakabidhiwa Biblia, neno la Mungu, kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayo. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki
Baba Askofu atatuwakilisha sisi sote, lakini Baba Askofu atawapongeza watendakazi katika kanisa, atawapongeza mashemasi hawa wapya. Hivyo basi namwalika Baba Askofu, atasimama, ataenda kuwakumbatia na kuwapa busu la upendo na kuwapongeza. Ataambatana kwa upendeleo na mashemasi wenzake ambao ni used wako hapa. Basi na wenyewe wataenda kuwapongeza mashemasi wapya, pamoja nao wataambatana na mkuu wa shirika duniani na mkuu wa shirika Tanzania na hawa mapadri walioko hapa mbele, Mwasibu, Baba Rekta, Padri Lyamuya, kwenda kwa ajili ya kuwapongeza hawa mashemasi wapya. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati wengine tukiwa tunaimba na kupiga vifijo na ndelemo tukiwasindikiza.